Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amelieleza Bunge uhusiano uliopo kati ya Shirika la Utangazaji TBC na historia ya utangazaji nchini. Ameyasema hayo leo Januari 30 bungeni wakati akiwasilisha mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024.
Historia ya utangazaji nchini ina uhusiano wa moja kwa moja na TBC kwa kuangalia historia ya shirika kama ifuatavyo. Ilianza kama Sauti ya Dar es Salaam mwaka 1951 kikiwa ni kituo cha utangazaji cha serikali ya kikoloni. Ikawa taasisi ya utangazaji ya Tanganyika ya Tanganyika Broadcasting Services TBS mwaka 1955 ikiwa idara ya serikali. Ikaja kuwa shirika la utangazaji Tanganyika ya Tanganyika Broadcasting Corporation TBC kupitia sheria ya Tanganyika Broadcasting Corporation Ordinance Cap 370. Ikaja kuwa Radio Tanzania Dar es Salaam yani RTD mwaka 1965 ikiwa idara ya serikali iliyoanzishwa baada ya TBC kufutwa kupitia sheria ya Tanganyika Broadcasting Corporation Dissolution Act namba 11 ya mwaka 1965. Ikawa taasisi ya utangazaji wa Tanzania yani TUT mwaka 2002, shirika baada ya kuunganisha RTD na TVT iliyoanzishwa mwaka 2000, na mwaka 2007 ikawa shirika la utangazaji Tanzania lililoanzishwa kwa amri ya Rais.